Crazy Rocket now available on PMBet.
Beli, mambo vipi kaka?
Mambo fresh.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Kwanza niambie namna ambavyo unajisikia mara baada ya kuungana na wachezaji tofauti tofauti katika mechi hii ya hisani.
Tunajisikia vizuri kukutana ndugu wa familia moja, ni jambo zuri.
Ndio, ni faraja kiasi gani kucheza na Selemani Mwalimu Mtanzania ambaye amepeperusha bendera kule katika michuano ya kimataifa ya dunia?
Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, kwa hiyo tumefurahi na tumekutana tena kama hivi, ni jambo zuri.
Sawa sawa, Hussein Abeli, turejee kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Msimu umemalizika, tuambie ulikuwa ni msimu namna gani kwako kama mchezaji?
Ulikuwa ni msimu mgumu, ila ulikuwa ni msimu mzuri pia. Umenijenga kujifunza, kujifundisha mengi. Naamini ni msimu mzuri, unaleta picha nzuri ya kuanza msimu ujao vizuri.
Miongoni mwa vitu ambavyo Simba amefanikiwa msimu uliopita ni pamoja na kucheza fainali ya shirikisho Afrika. Kama mchezaji, inakupa moyo kiasi gani kuanza msimu mpya ukiwa na nguvu?
Inanipa moyo kwa kiasi kikubwa na kuongeza juhudi, utulivu, usikivu. Naamini katika msimu ujao tutafanya vizuri zaidi.
Competition iliyopo sasa hivi kwa magolikipa, pengine kama mchezaji unaweza vipi kui-maintain na kukabiliana nayo?
Competition ni kubwa ya watu, ya magolikipa, lakini mwalimu ndo anachagua nani ampe nafasi, lakini naamini kila mtu alipewa nafasi kwa wakati wake.
Inasema kwamba mkataba wako na Simba umemalizika, pengine tetesi hizi zina ukweli wowote na nini tutarajie sasa?
Tetesi gani?
Tetesi kwamba umemaliza mkataba wako na Simba.
Ya, mkataba wangu umeisha.
Pengine kuna mazungumzo ama ushaongeza mkataba na timu?
Hilo liko nje ya uwezo wangu kwa sababu na meneja wangu ndo anasimamia kila kitu, kwa hiyo sina jibu kwenye hilo.
Lakini vipi, kuna timu zilishakuja kubisha hodi
Ya, timu zipo, hazikosekani, timu zipo, lakini Zote za ligi kuu.
za ligi kuu?
Zipo nyingi.
Na mazungumzo yameshaanza kufanyika?
Mazungumzo yapo, tutegemee tu ligi kuu bado nipo sana na timu bado zipo zinakuja, kwa hiyo yoyote itakao kuja vizuri nitaenda huko huko.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana Hussein.
Asante sana.